Ambapo wafanyabiashara katika mji huo wanakadiria hasara ya mamilioni baada ya maafisa wanaodaiwa kuwa wa kaunti kutekeleza ubomoaji wa ardhi kwa madai ya kuwa ni mali ya kaunti, kipande ambapo soko jipya linapaswa kujengwa. Wamedai kwamba hawakupewa notisi ya kuondoka katika ardhi hiyo, huku wakilalamikia mali yao iliyoporwa na wananchi wakati tingatinga lilipokuwa likibomoa maduka yao. Aidha, wameiomba serikali ya Kenya Kwanza kuingilia kati.
Ningetaka kuambia viongozi wetu, mnapokuja kwetu mnakuja kwa unyenyekevu tukiwapea kura, alafu ile maisha yetu tunakanga nayo mnakuja kuharibu. So mimi ningeomba ya kwamba nchi hii iko na sheria, na sheria hakuna mwenye ako juu ya sheria. Vitu iende kwa utaratibu ndio kila mtu apate haki yake na tuishi kwa amani.
Kuchukua mali ya mtu ukenda nayo ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, utakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu.
Mimi yangu sikuwa nimejenga, iko tu na wall. Nikauliza, mumepeana notice? Kwa sababu mimi mwenyewe jina iko kwa mzee wangu ambaye alifariki anaitwa Chomba, na sijapata notice mimi mwenyewe. Hii ni hasara. Tumetumia milioni karibu 13 kununua hiyo ploti.
Ile mali imeharibiwa ni kama 25 million.
Na katika taarifa nyingine.